Baada ya Afrika ya Kusini kuingia katika mgogoro na Marekani, sasa Urusi inazidi kujiwekeza zaidi katika taifa hilo, hasa katika masuala ya kidiplomasia na masuala mengine ya kiuchumi. Ikumbukwe Afrika ya Kusini na Urusi ni wanachama wa BRICS, na hivyo wakati huu Afrika ya Kusini imejikita zaidi na ushirika na Urusi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov akiwa nchini Afrika ya Kusini amejadili kuhusu upanuzi wa uhusiano wa kibiashara na kiuchumi na mwenzake wa Afrika Kusini Ronald Lamola, na hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Kando ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa G20 mjini Johannesburg, Afrika Kusini, wanadiplomasia hao wakuu walisisitiza haja ya uratibu wa karibu zaidi wa sera za kigeni kupitia Umoja wa Mataifa pamoja na majukwaa ya kimataifa kama jukwaa lao la BRICS na lile la G20, huku akiangazia umuhimu wa mazungumzo ya nchi hizo mbili katika juhudi za kidiplomasia duniani. Afrika ya Kusini ambayo wakati huu ni kama vile inatengwa na Marekani, imetafuta sehemu nyingine ya kuweza kushirikiana hasa katika sera za kimataifa. Afrika ya Kusini imeamua kushirikiana zaidi na Urusi, moja kati ya mwanachama mwenza katika BRICS. Wakati wa mkutano huo ambao ulifanyika katika hali ya kujenga, mawaziri walijadili masuala ya mada ya maendeleo ya uhusiano wa kimkakati baina ya nchi hizo mbili na msisitizo wa kupanua uhusiano wa kibiashara na kiuchumi, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema. Lavrov na Lamola pia walibadilishana mawazo kuhusu masuala muhimu ya kimataifa, wakizingatia hasa mgogoro wa Palestina na maendeleo mapana katika Afrika ya Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini. Walikiri haja ya kuwa na mtazamo wa pamoja wa kutatua mizozo katika bara zima la Afrika na kusisitiza jukumu la Umoja wa Afrika katika kudumisha utulivu na usalama. Urusi inaamini kwamba Afrika ya Kusini ni moja kati ya mataifa yenye nguvu barani Afrika, na hivyo ikiendelea kushirikiana na Urusi wataweza kutatua migogoro mikubwa ambayo inajitokeza mara kwa mara katika bara hilo. Sergei Lavrov alimpa mwenzake wa Afrika ya Kusini maarifa kutoka katika mazungumzo ya hivi karibuni ya Urusi na Marekani kuhusu Ukraine ambayo yalifanyika Riyadh huko Saudi Arabia wiki iliyopita. Alisisitiza msimamo wa Moscow kwamba kusuluhisha mzozo huo kunahitaji pande zote kushughulikia sababu zake za msingi ambazo kulingana na yeye zilipangwa na NATO na uongozi wa EU. Lakini wakati huu, kwa mujibu wa Bwana Lavrov, ni kwamba wanahitaji kuona mzozo huo unaisha kama ambavyo Rais Putin amesema. Lavrov alikutana na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wakati alipoelekea huko nchini Afrika Kusini, na kulingana na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi, majadiliano yalilenga kuimarisha ushirikiano kati ya Urusi na Afrika Kusini, hasa kuhusiana na ushirikiano wa kisiasa, kibiashara, kiuchumi na kisayansi na ufundi. Pande zote mbili pia ziliangazia miradi inayowezekana katika uchunguzi wa anga na kusisitiza kuendelea kushirikiana katika vikao vya kimataifa. Waziri huyo wa mambo ya kigeni alimwambia Ramaphosa kwamba si wakati wa kuendelea na mabishano na taifa ambalo kimsingi linatafuta chokochoko kwa wengine. Lazima hakikishe anashirikiana na mataifa ambayo daima yamenyooka na yamekuwa na uwazi zaidi. Hapa alikuwa akizungumza juu ya kile kilichotokea baada ya Marekani kuweka vikwazo kwa Afrika Kusini kutokana na kile ilichokisema kwamba ni Afrika Kusini kuweka sheria ya unyakuzi wa ardhi na kufanya ubaguzi. Mazungumzo hayo yalijumuisha mjadala wa mazungumzo ya hivi karibuni ya Marekani na Urusi kuhusu mzozo wa Ukraine, ambapo Lavrov na Ramaphosa walithibitisha kujitolea kwao kwa mazungumzo yenye kujenga kuhusu suala la kimataifa na kikanda, ikiwa ni pamoja na ushirikiano wenye kujenga juu ya Ukraine. Wakati huo huo, mkuu wa sera za mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas anahimiza Pretoria na washirika wake wa Kiafrika kuishinikiza Moscow kufuata amani kamili ya haki na ya kudumu nchini Ukraine. Katika mahojiano na Izvestia, Ramaphosa alisisitiza kujitolea kwa Afrika ya Kusini na kudumisha uhusiano na Urusi pamoja na washirika wengine kama Uingereza, Ufaransa, Ethiopia na Nigeria. Alisisitiza kuwa kutojumuisha taifa lolote kwenye mazungumzo sio sehemu ya sera ya kigeni ya nchi yake. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.